Mama huyu ni mama tunamuona kwenye picha, lakini wengine wamemuona live. Mama huyu amepewa kipaji kizuri na Mungu cha kuweza kusimamia nchi. Mkumbuke kwamba alichukua madaraka wakati mtangulizi wake marehemu Dr. Magufuli alipofariki, ndipo alichukua nafasi hiyo. Lakini mtamshangaa mama huyu alipopewa hakuzubaa, aliikamata ile nafasi. Mpaka leo hii madiwani wanasema tumejenga mashule, tumejenga barabara, tumefanya hiki, miradi imekamilika. Lakini yote ni yule mama akishirikiana na sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo katika uchaguzi ambao uko mbele yetu, ninaomba tujiandae vizuri. Kwa sababu gani? Tunataka wale jamaa wa upande wa kushoto, wale si mnawajua? Tunataka tunawabwaga kikweli kweli mpaka waseme haturudii tena.
Mwenyekiti sema, sema, sema.
Alafu hawa watu wa kushoto hawasikii. Juzi tu tumewagonga CCM oye! Tumewagonga bwana.
Usiogope, sema, sema.
Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tusirudi nyuma. Watu wa mkono ule wa kushoto wanajaribu kufuatafuata, lakini wametepeta. Kwa hiyo ninawaomba tujiandae, tusirudi nyuma, tuhakikishe Mama Samia na Dkt. Nchimbi wanapata kura za kishindo. Hapa mmepata, mmetupatia, mmetuondoa aibu, mmetuondoa matongotongo, mlibeba kura zote. Sasa ninaamini Mama Samia na mwenza wake Daktari Nchimbi, ninaamini tutashinda nyinyi mkisimama imara. Nataka kuwaambia tena ni hivi, mtu uliyezoea asubuhi unakula ubwabwa, mchana unakula unatafuna. Kwa mfano tuna mavuno tu ndio, lakini mahindi ya kuchoma tunapata tunakula nini? Sasa jamani, wale watu wa mkono wa kushoto wale wachukue nchi. Hivi mtakaa hapa nyinyi? Mtakaa hapa nyinyi? Kwa hiyo tusikubali hiyo, tusimame imara, wasipumue. Niwaombe ndugu zangu, mwezi wa 10, 11 kura, tujiandae, tuwe tayari. Sasa tutaachaje wazazi? Baba zetu hao tutawaachaje? Mama zetu wako hapa. Mama, muendelee kutulea, tusimame imara. Daktari Samia na Nchimbi, bendera waipeperushe ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, si ndio? Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sababu ya muda, nataka tujielekeze kwenye jambo moja au mawili. Mwezi wa kwanza kulikuwa kuna mkutano mkuu ambao ulipitisha azimio la kumpitisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kama wagombea wa nafasi ya urais, mgombea urais na mgombea mwenza. Kwa mambo mazuri ambayo ameyafanya Dr. Samia, Mheshimiwa diwani hapa ametueleza majengo ambayo yamejengwa, madaraja na hiyo njia ambayo itakuwa inaunganika kutoka Shinyanga mpaka Tinde, na mambo mengine mengi mazuri, ukiacha changamoto ndogo ndogo ambazo zipo, ambazo naamini kabla hatujafika uchaguzi mkuu zitakuwa zimetatuliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwenye maadhimisho ya chama uwanja wa Jamhuri alituasa viongozi tuje tujaribu kuwakumbusha wanachama na wasio wanachama mambo mazuri ambayo chama na Dr. Samia ameyafanya kwa watu wake, ili itakapofika muda wa kupiga kura tusitumie nguvu kubwa kuomba kura, si ndio? Dr. Samia amefanya mambo mengi makubwa sana kwa miaka 4 ambayo amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hata wakati huo akiwa ni makamu wa rais. Ni mama mchapakazi, ni mama mwenye huruma, anayependa maridhiano, anapenda amani, anapenda maendeleo. Ndio maana viongozi mbalimbali wanakimbilia. Unaona ndugu zetu wamepata changamoto Kongo, wamekuja kufanya mkutano Tanzania, na wote wamekuja kwa moyo mmoja na wamefanya mazungumzo, na tumeona hali kidogo imeanza kuwa shwari. Hiyo ni kuonesha Tanzania chini ya Dr. Samia ni kisiwa cha amani na kimbilio la watu wote. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, Dr. Samia amefanya mambo mengi sana mazuri. Sasa mimi nitakuwa nataja kwa uchache kwa sababu tunaamini sasa hivi tuna vyombo vya habari hapa vinachukua. Tunataka Dr. Samia aone pia watu wa Mwawaza wanamuunga mkono, nao wanaunga mkono azimio la mkutano mkuu, si ndio ndugu zangu? Nikitaja mambo ambayo ameyafanya Dr. Samia mnasema mitano tena, si ndio? Dr. Samia ana daraja la Busisi, treni ya SGR, maendeleo sekta ya elimu, maendeleo ya viwanda, maendeleo ya miundombinu, ushirikiano wa kimataifa, maendeleo ya uchumi, amani ya nchi, usuluhishi wa migogoro. CCM oye! Tolage Maganza na Mundu. CCM oye! Kwa hiyo tunamuunga mkono Dr. Samia, si ndio? Sawa, mimi nafurahi sana kwa sababu ndugu zangu kama wameunga mkono, hata wale wenzetu wa upande wa pili ambao walikuwa waamini kama Dr. Samia anakubalika, wameona. Hata ndugu zetu wa Mawaza na wenyewe wameshiriki kuunga mkono.